Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Bana, tuko uwanja wa Taifa na hao ni mashabiki wa klabu ya Simba ambao unaona hapo. Mchezo ni timu ya Simba dhidi ya Agosto, mchezo bora sana ambao leo unakwenda kuchezeka. Mimi nakukumbusha tu kama hauja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi upate kujionea, upate kuenjoy mpira mzuri kabisa ambao klabu ya Simba unaenda kucheza leo hii, mchezo ambao una matokeo makubwa sana kwa klabu ya Simba na mchezo ambao watu wengi wanatarajia kuona, mchezo ambao watu wengi wanatamani kujionea. Ni kweli klabu ya Simba watapita kwenda katika hatua inayofuata au ni mchezo ambao watakuwa kwa klabu ya Simba wanapinduliwa na kupata nafasi kwa timu ya Hadi Agosto. Yote kwa yote, mimi nakupa nafasi hii, subscribe kwenye YouTube channel yetu. Hawa ni mashabiki wa Simba kama unavyoona, ambao sasa hivi wako hapa wakishangilia katika uwanja wa Lupaso Benjamin William Mkapa. Mimi nakwambia tu usisahau subscribe kwenye YouTube channel yetu. Hizi furaha zama na kufuatilia hiki ambacho kinaendelea. Hawa ni mashabiki wa Simba ambao wapo nyuma yangu, na hiki ni moja ya kundi ambalo limeandika hapo Simba Mkombozi Tanzania. Wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia muda huu. Tupo uwanja wa Mkapa, ni furaha tele nderemo na vifigo vikiendelea kwa klabu ya Simba, ambapo mchezo huu Simba dhidi ya Agosto unakwenda kuamua ni nani ambaye atakuwa bingwa na kupata kufuzu katika hatua hii ya makundi. Mimi nakukumbusha kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, basi subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata details, matukio mengi na kila story ambayo inakuwa inaendelea kuhusu masuala ya kisoka na matukio kadha wa kadha ambayo yanahusu masuala ya kisoka. Na kama unavyoona Kigoma hiko kinapigwa hapo, kinaonyesha kwamba ni nini na ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea. Bwana, Simba wana mashabiki bwana. Nadhani unaona kile ambacho kinaendelea, watu wapo katika sherehe kubwa kabisa kabla hata mechi kuchezeka, lakini watu wanaonyesha kwamba wanajua ni kipi ambacho kitakwenda kujitokeza ndani ya dakika 90 za mchezo huu. Mimi nakukumbusha kama hauja subscribe, subscribe, bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata details, habari, matukio mengi ambayo yanahusu masuala ya kisoka. Huu ni muda wako. Huu ni muda wako kufuatilia soka na kujua ni kipi ambacho kinaendelea. Hii ndio Simba Sports Club na wengi wanatarajia kuona hiki ambacho kitakuwa kinaendelea. Kweli leo ni siku ya ndelemo na vipigo, kwa sababu Simba wameamua, wana jambo lao. Simba wameamua kuonyesha kile ambacho wanatarajia kukionyesha katika mchezo huu. Sasa wewe ukiwa ni shabiki, lakini ukiwa nyumbani na unatamani kufahamu yote ambayo yanaendelea kuhusu soka, hii pia ni moja kati ya nyakati nzuri sana kwako kuwa na sisi kufahamu na kujua, je, yale ambayo uliokuwa ukitarajia ndio haya ambayo unajionea. Ni kweli Simba wameamua, kweli Simba wametaka kuonyesha kile ambacho walichokuwa nacho. Mchezo leo utakuwa ni mchezo wa kuamua wa kukata na shoka kati ya timu ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya Agosto. Mimi nakukumbusha tuwe pamoja. Karibu, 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 karibu. Hichi ni kikosi cha mashabiki wa klabu ya Simba ambao wanaonyesha hapo. Umeona watu wa Goma hawa wakiendeleza dozi, wakiendeleza kuonyesha kile ambacho walichokuwa nacho hapa. Sasa ni mwendo kuonyesha kile ambacho wamekiandaa katika mchezo wa leo, ambapo hawa ni mashabiki wa klabu ya Simba ambao kwa umoja wao hapo, hawa ni mashabiki wa Simba ambao tayari wapo katika mbio za kuonyesha kile ambacho kinaendelea haswa katika mchezo huu, moja kati ya mchezo bora sana ambao hata mimi pia nasubiri nijionee. Niko na dada yangu hapa. Mama vipi dada?
Sasa hizi jamani, salama kwema?
Kwema kabisa. Naona mpo katika furaha yenu ya mwisho leo.
Yaani sana tu.
Sawa, tuzungumzie hapa. Naona nyuma kuna mashabiki wengi wa klabu ya Simba ambao wanasubiria kutazama kile ambacho kinakwenda kuonyeshwa dhidi ya Simba dhidi ya Agosto.
Yaani hapa sisi hiki Kigoma unavyokiona ni Kigoma kinachotoka Tandale.
Ndio. Tandale.
Tumetoka nacho kutoka nyumbani mpaka hapa unapotuona.
Okay.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefika hapa salama.
Na nadhani leo kila mtu atafurahia, mwana Simba yoyote alipo na mwana mchezo yoyote alipo lazima atafurahia.
Kuna wengi hawakufahamu unaitwa dada nani? Wengi hawakufahamu unaitwa dada nani?
Jina langu naitwa Mariam Ramadhani.
Okay, sawa. Wewe ni shabiki wa Simba na mchezo wa leo Simba wanaenda kuingia katika hatua ya makundi wakipata ushindi lakini.
Sana. Kibabe tu.
Sawa. Umejipangaje katika ushindi wa Simba?
Yaani nimejipanga kama unavyoniona. Yaani wewe mwenyewe tu ukiniona unajua kabisa kama nimejipanga.
Lakini inasemekana kwamba Simba akifungwa nyinyi mnakuaga ya kwanza kukimbia uwanjani.
Hapana, haiwezekani.
Kweli?
Ukiona hivyo kuna watu ambao wameandaliwa maalumu wapewe hela ili kuharibu shughuli ya Simba.
Ndio. Sawa. Mimi nataka kitu moja uniambie. Moses Phiri unamzungumziaje?
Ni mchezaji mzuri sana.
Ndio. Kwa upande wako unahisi Simba wamempata mtu sahihi wa kuziba pengo la Kagere na wachezaji wengine ambao walikuwa wakifanya vizuri sehemu ya forward?
Kwa muonekano wake tu anaonekana. Yaani sio kusema kila mtu mpaka azungumziwe.
Ndio.
Lakini jinsi unavyomuona na hali yake, jinsi unavyomuona anavyokuwa uwanjani, kila mtu yoyote, hata mchambuzi yoyote ukimuuliza Moses Phiri naye lazima atakwambia.
Ndio. Okay, sawa. Mimi nataka uniambie neno moja kwa mashabiki wa timu ya Yanga, uambie sasa hivi unazungumziaje katika mchezo ambao unafuata, Yanga wanacheza saa 3 dhidi ya timu ya Sudan.
Na wanatakiwa tu wajipange. Si unajua wale watani.
Ndio.
Waache tu maneno mengi, wafuate mpira, huu ni mpira.
Unahisi Yanga wanaweza kufanya kama walivyofanya Simba leo katika mchezo wao uliopita?
Haiwezekani. Haiwezekani. Wale wana maneno sana.
Ndio. Sawa. Huyu ni dada wa klabu ya Simba, lakini pia vile vile kuna brother hapa ambaye yeye atazungumza mawili matatu ambayo anajua kuhusu klabu ya Simba. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Naona leo mmejipanga katika mchezo wenu.
Eh bana, tuko vizuri.
Hili shangwe ambalo mmelianza mtalimaliza hivi hivi baada ya matokeo.
Nakwambia ile vibe linaendelea.
Sawa, mimi nataka kitu kimoja bwana, tusaidiane hapa.
Yeah.
Leo klabu ya Simba mnaenda kuhitimisha mchezo wa kwanza, mlishinda goli 3-1.
Yeah. Yeah.
Leo hii mnauzungumziaje mchezo wenu?
Mchezo wetu leo sisi leo ni sherehe.
Ndio.
Kama msemaji wetu alivyosema, hii ni sherehe. Tumeanza na biriani. Sasa biriani itaishia hapa leo.
Sawa, unahisi kwamba leo mna matokeo ya magoli mangapi?
Yaani tunaanzia goli 3.
Ndio.
Kama kawaida yetu, goli ya goli 3 na kuendelea. Kama kawaida jenerali anatia 2.
Sawa, kuna watu wengi sasa hivi nyumbani wanatamani kujua kwamba baada ya huu mchezo wa leo ni kweli Simba wanaweza kwenda hatua ya makundi na kufanya vizuri zaidi.
Yeah. Makundi ni utaratibu wa Simba. Makundi ni utaratibu wa Simba. Tutafanikiwa, lazima tushinde.
Nashukuru sana kwa muda wako brother.